Za ulimwengu.
Ninakusomea kwanza muktasari wake. Naitwa Lilian Mtono. Mamlaka nchini Kazakhstan anamzuia mkuu wa zamani wa kamati ya usalama wa taifa kwa madai ya uhaini. Ethiopia yatangaza kuachia huru idadi kubwa ya wafungwa waandamizi wa kisiasa. Na shirika la haki za binadamu la Amnesty International lamtaka Rais Joe Biden wa Marekani kulifunga gereza la Guantanamo. Habari kamili. Almaty. Mamlaka nchini Kazakhstan anamzuia mkuu wa zamani wa kamati ya usalama wa taifa nchini humo kwa madai ya uhaini. Taarifa hii imetolewa hii leo wakati jamhuri hiyo ya zamani ya Kisovieti ikiwa imekumbwa na machafuko mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 30. Karim Massimov ambaye alifukuzwa kwenye kamati hiyo yenye mamlaka makubwa wiki hii huku maandamano yakiendelea, aliwekwa kizuizini pamoja na viongozi wengine kadhaa, hii ikiwa ni kwa mujibu wa kamati, ingawa haikuwataja wala kutoa maelezo zaidi. Mamia ya watu wamekufa na majengo ya makazi yameharibiwa na kuchomwa moto vibaya kote nchini humo wiki iliyopita kufuatia maandamano hayo yaliyogubikwa na ghasia. Wizara ya mambo ya ndani imesema wahalifu 26 waliojihami kwa silaha wameuawa kwenye machafuko hayo na maafisa 18 wa vikosi vya usalama pia waliuawa na 740 kujeruhiwa. Mapema leo, ofisi ya Rais Kassym-Jomart Tokayev imesema rais huyo ametangaza Jumatatu kuwa siku ya maombolezo ya kitaifa. Nairobi. Serikali ya Ethiopia imetangaza jana kuwaachia huru idadi kubwa ya wafungwa waandamizi wa kisiasa ambao ni pamoja na wanachama wa chama cha waasi katika jimbo la Tigray TPLF, ikiwa ni sehemu ya jaribio la kuhamasisha mjadala wa kitaifa. Kwenye orodha hiyo pia wamo viongozi wa upinzani kutoka kundi la Oromo ambalo ni kubwa kabisa nchini Ethiopia pamoja na Amhara. Sehemu ya taarifa ya kuachiwa kwa viongozi hao imesema jambo muhimu la kurejesha umoja wa kudumu ni majadiliano na kuongeza kuwa Ethiopia itafanya kila linalowezekana kufikia hilo. Hatua hii ya kushitukiza inachukuliwa wakati kukishuhudiwa utulivu nchini humo. Hata hivyo, bado haijajulikana ni wangapi kati ya walioachiwa ambao tayari wako huru. New York. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limemtaka Rais Joe Biden wa Marekani kutimiza ahadi yake ya kulifunga gereza la Guantanamo wakati likikaribia kutimiza miaka 20. Gereza hilo lililofunguliwa maalumu kwa ajili ya watuhumiwa wa ugaidi wanaoshikiliwa na Marekani katika vita vyake dhidi ya ugaidi linatambulika kutokana na mbinu ngumu za kuwahoji watuhumiwa ambazo wakosoaji wanasema zilifikia kiwango cha mateso. Mkurugenzi wa usalama wa programu ya haki za binadamu wa shirika hilo, Daphne Eviatar, amesema kadiri gereza hilo linavyoendelea kutumika ndivyo linavyoendelea kudhoofisha rekodi ya uaminifu wa Marekani katika masuala ya haki za binadamu ulimwenguni. Takriban watu 780 walizuiwa kwenye gereza hilo la Guantanamo lililoko Cuba tangu lilipofunguliwa Januari 12 mwaka 2002 na wengine wao hawajafunguliwa mashitaka ya uhalifu. Hadi sasa kuna wafungwa 39 ikiwa ni pamoja na Khalid Sheikh Mohammed anayetuhumiwa kupanga mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11 nchini Marekani. Washington. Maambukizi ya jumla ya virusi vya korona ulimwenguni hadi jana Ijumaa yalipindukia milioni 300. Kulingana na shirika la habari la AFP, katika kipindi cha siku 7 zilizopita, mataifa 34 yalirekodi kiwango cha juu kabisa cha maambukizi ya kila wiki tangu kuanza kwa janga hilo. Mataifa hayo ni pamoja na 18 ya Ulaya na 7 ya Afrika. Ulimwengu ulirekodi visa milioni 13.5 vya maambukizi kwa wiki iliyopita pekee, ambavyo ni asilimia 64 zaidi ya siku 7 zilizopita, huku wastani wa ulimwengu wa ripoti za vifo ukipungua kwa asilimia 3 wiki iliyopita kwa kuangazia ripoti kwamba kirusi cha Omicron huwa na dalili za kawaida ikilinganishwa na virusi vingine vinavyojibadilisha. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Ujerumani imeongeza masharti zaidi kwenye mabaa na migahawa ili kudhibiti maambukizi ya COVID-19.
Wateja kwenye mabaa na migahawa sasa watalazimika kuthibitisha kupata dozi ya tatu ya chanjo ama kuthibitisha kuwa hawajaambukizwa. Masharti hayo mapya yanatolewa baada ya mkutano wa jana Ijumaa kati ya Kansela Olaf Scholz na wakuu wa majimbo yote 16 ya Ujerumani. Scholz amesema anafahamu masharti hayo ni magumu, lakini yanahitajika ili kuzuia ama kudhibiti maambukizi na kusisitiza umuhimu wa kupata dozi ya tatu ya chanjo, akisema ndiyo kinga bora zaidi dhidi ya kirusi cha Omicron. Kiev. Ukraine imetangaza kuzuia mali za aliyekuwa Rais Petro Poroshenko kama sehemu ya uchunguzi wa iwapo ununuzi wake wa makaa ya mawe katika eneo la Donbas mwaka 2014 na 2015 ulikuwa ni ufadhili kwa watu wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi. Taarifa hii ni kulingana na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu. Hata hivyo, Poroshenko anakana kuwafadhili mawakala hao wa Urusi nchini Ukraine, wakati chama chake cha European Solidarity kikiuita uamuzi huo kuwa ni kinyume cha sheria na usio wa haki. Kwenye taarifa yake, chama hicho kilishutumu serikali kikisema badala ya kuunganisha jamii ya Ukraine ili kumpinga rais wa Urusi Vladimir Putin, inachochea mivutano ya ndani. Moscow yenyewe inakana kuhusika na wanamgambo hao nchini Ukraine licha ya nyaraka kadha kuonyesha mahusiano yaliyopo baina yao.
Ah, halo halo.
Na hatimaye Brussels.
Shwari kwema. Mambo yanaendaje?
Mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya ya kujihami ya NATO hapo jana walifanya mkutano kujadili hatua ya Urusi kuwarundika wanajeshi wake katika mpaka na Ukraine.
Mm.
Kwenye mkutano huo uliofanyika kwa njia ya video, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisisitiza kuwa muungano huo wa kijeshi unaiunga mkono Ukraine ambayo hata hivyo si mwanachama wa NATO. Amesema NATO iko tayari kwa mazungumzo na Urusi kuhusu udhibiti wa silaha na kuongeza kuwa hatua ya Urusi kuendelea kuwarundika wanajeshi katika mpaka huo inaongeza kitisho dhahiri cha kutokea kwa mzozo. Mwezi uliopita, Urusi iliainisha orodha ya matakwa yake kwa NATO na Marekani, ikiwa ni pamoja na NATO kuacha kuwapeleka wanajeshi wake upande wa mashariki wa muungano huo. NATO imesema matakwa ya Urusi hayakubaliki. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, karibu tena kwenye maoni mbele ya meza duara. Naitwa Mohamed Khelef. Huu ni mwaka 2022 na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inauanza mwaka huu katika hali ambayo haikutarajiwa hapo kabla. Spika Job Ndugai wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kujiuzulu nafasi yake baada ya mtafaruku mkubwa sana baina yake na kiti cha urais kwa maana ya Rais Samia Suluhu Hassan. Hali ya kisiasa nchini Tanzania pamoja pia si upande wa watawala peke yake, lakini pia katika upande wa upinzani, baina ya vyama vya upinzani, ndiyo mada kuu leo hii katika maoni mbele ya meza ya duara. Naitwa Mohamed Khelef na hapa naungana kwa njia ya simu na wenzetu wachambuzi kutoka nchini Tanzania. Kutoka Zanzibar ni Bwana Awadhi Ali Said, kutoka Dar es Salaam ni Bwana Bob Chacha Wangwe, Bwana Said Miraji Abdallah na Sweetbert Kuba Junior wanaungana nasi hapa kwa ajili ya kuichambua hali ilivyo nchini Tanzania. Naam, Bwana Said Miraji, karibu sana na tuanze na wewe. Hivyo ndivyo ilivyotokezea. Spika Job Ndugai hatimaye ameamua kuachia nafasi ya uspika kwa ambayo ametokezea. Je, mchafukoge wa kisiasa umeanza Tanzania?
Bila shaka hii inaonekana kama ni mwanzo mpya na kitendo cha yeye kujiuzulu labda pengine ni kutaka kunusuru hayo majaliwa ya siasa za Tanzania kuingia kwenye migogoro hasa kwa chama kinachotawala. Na mimi niseme kwamba kitendo alichokifanya Ndugai cha leo cha kujiuzulu kinaweza kuwa ni kitendo kimoja kizuri, kwa sababu nilikuwa naangalia kwamba Ndugai asingejiuzulu mwenyewe, kwa sababu Ndugai alisema maneno yakakera, rais akamjibu, na majibu ya rais yalikuja baada ya Job Ndugai kuomba radhi, lakini rais kama vile ilionekana hakuikubali radhi ya Job Ndugai.
Na tukaanza kuona ile mfumo kama ulivyokuwa wa zamani wa chama kimoja, mwenyekiti wa mikoa, mara wanakuja sijui umoja wa vijana, wanakuja nani, wote wanamtia shinikizo la kujiuzulu. Kwa hivyo kama asingejiuzulu mbeleni tungekutana na tatizo kubwa sana, kwa sababu ingebidi watafute njia ya kisheria na kikanuni za bunge kumuondoa. Na kama ingekuwa hivyo, unajiuliza, je, wabunge kama wangelikataa azimio la kumuondoa akabaki, Majaliwa ingelikuwaje kwa mihimili hii miwili? Kwa hivyo anaposema kwamba ni kwa maslahi mapana ya taifa, kwa maslahi mapana ya chama chake, mimi nakubaliana na yeye kwamba hapo ameangalia mbali zaidi.
Naam, asante Bwana Saidi Miraji. Awadhi Al Saidi, je, huoni kwamba kwa kuchukua hatua ambayo amechukua Job Ndugai amethibitisha kile ambacho wachambuzi wengi wa kisiasa husema kwamba tangu hapo hakuna mihimili miwili wala mitatu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kuna muhimili mmoja mkubwa ambao ni urais, mihimili mingine ni matawi yake, na matawi yakikosana na mizizi na shina hupogonyoka yenyewe.
Ni sahihi. Kwanza hii kujiuzulu sio utamaduni uliopo katika siasa za Tanzania. Kila unaisikia amejiuzulu ni kwamba ameelemewa na amelazimika, lakini ule utamaduni hasa wa ridhaa ya kujiuzulu kama ni kuchukua ile dhima ya kisiasa kama vile tunavyoona kwa wenzetu, hilo jambo huku kwetu sio la kawaida sana. Ukitizama hizo historia za kujiuzulu, ukizifuatilia, hukuti kitu ile kujiuzulu kwa maana kwamba ni ridhaa, lakini yoyote itakavyokuwa huko, lakini wimbi lilimuelemea zito kubwa sana, na kila mmoja alikuwa anajua tu hii ni kitu kilichotegemewa. Na lakini sio kitu kibaya katika uwanja wa kisiasa, kwa sababu uwanja wa kisiasa unataka mchaka mchaka. Uwanja wa kisiasa wa kweli ambao unategemewa ulete tija, ulete mafanikio, ulete maendeleo, ulete mgongano wa kifikra, hauwezi kuwa umedumaa. Unatakiwa uwe ni uwanja kuwa una mchaka mchaka. Mambo kama haya yawe ni ya kawaida, lakini ninachosema mimi ni kwamba yawe yana mambo kama haya yanakuwa katiba ndio inaakisi mambo kama haya. Kwa mfano leo ingependeza tungeona kwamba ni kweli tuna mihimili yenye nguvu sawa, mihimili yenye madaraka sawa, mihimili yenye majukumu sawa, kila mmoja na eneo lake, lakini kutokana na mpambano wa hoja pengine haya ndio yamejiri. Lakini tukiziangalia hivi sasa, hizi tunaziangalia ni siasa za chama. Hizi ni siasa za chama 100%. Hakuna suala la manufaa ya taifa, manufaa ya nini, ni suala la siasa za ndani ya chama. Na ndio nikasema kwamba kama alivyosema yeye mwenyewe, unajua alipozungumzia habari ya mikopo, watu wengi kwanza walishtuka, kwa sababu mikopo, yeye utamaduni wa mikopo yeye hana uhalali tena, leo anausimamia kuupinga. Lakini hata kama mabadiliko yalilazimisha afanye hivyo, hata kama yalilazimisha afanye hivyo, lakini akazungumzia siasa za vyama kwamba mwaka 2025, na rais naye akazungumza kwamba hii ni homa tu, ni stress ya 2025 hawa, na pia akasema, akafichua kwamba watu hata kuwepo mimi wali question, na akasema tutabadilisha baraza hili ili kuhakikisha kwamba waliokuwa hawashughuliki na maendeleo wamefocus zaidi na mambo ya uchaguzi wa 2025, nitawaachia wafanye kazi hiyo. Kwa hivyo unaona ni fukuto ndani ya chama, na mafukuto ndani ya chama kweli yanaweza yakawa yanatija katika jamii yetu, na hasa chama kama ambacho ni chama tawala. Lakini mimi hamu yangu kubwa ni kwamba tufike wakati tuwe na katiba ambayo inaakisi uwanja ambao matukio kama haya yawe ni matukio sio ya kuleta sokomoko, ya kuleta mchafukoge, ya kuleta mivutano. Hiyo ndio siasa zinavyokwenda. Mtu anaona jambo hakuwafikiana nalo, kwa uradhi kabisa anajiuzuru, ndio siasa. Lakini sisi tunafika wakati mpaka mtu anaelemewa vibaya sana. Kwa hivyo kwa ufupi niseme kwamba safari tunayo, lakini matukio kama haya tutafika wakati Tanzania na sisi hasa heri tukawa na katiba ambayo uwanja wa kisiasa unakuwa, kwa sababu siasa ina ladha yake. Kama mfano Uingereza, yule nani waziri mkuu wakati wa ile kura ya maoni ya kujitoa, yeye alisimamia kwamba Cameron alisimamia kwamba tusijitoe, Tusijitoe, akienda kampeni tusijitoe, lakini kwenye kura ya maoni watu wakaamua tujitoe.
Cameron.
Tukio lile tu nikasema, sasa mimi linalolisimamia wananchi hawakuliwafiki, mna uhalali gani tena hapa wa kuendelea? Ni waziri mkuu na hakuna tatizo lolote. Lakini ladha ya siasa ilikwisha badilika na akaamua kuachia ngazi. Kwa hivyo siasa ina kanuni zake, siasa ina utamaduni wake, ina taratibu zake. Tufike hadi